Hello mwana Friday Gospel, tumerejea tena kwa kishindo kwa takriban mwezi mmoja uliopita. Kipindi hiki hakikuwa hewani na leo tumerejea kwa kishindo kikubwa sana, ikiwa ni Novemba ya 22 mwaka 2024. Popote pale ulipo na kusalimu kwa jina la Yesu, assalamu alaikum. Katika siku ya leo nimekuandalia playlist nzuri ambazo zitakuburudisha popote pale ulipo, na playlist hizi zitakufariji pia, ikiwa leo ni siku ya ibada, Waislamu wanakwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini pia kesho Jumamosi wa Adventista wa Sabato ulimwenguni kote wanakwenda kumwabudu Mungu, lakini pia Jumapili kwa wenzetu wanaosali siku ya Jumapili pia nao wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii weekend ni weekend nzuri na playlist hii itakusaidia kukufariji popote pale uliko. Hii ni nPoint, kituo bora cha matangazo, na hii ni Friday Gospel. Unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unapatikana kama nPoint TZ. Karibu tuanze pamoja. Jina langu ni George Shirati na leo katika playlist ya kwanza ninao Neema Gospel Choir. Hawa wanakuambia nikurejeshe. Urejesho ni mchakato wa kurudisha kitu kilichopotea ama kitu kilichoharibika. Na wimbo huu umetungwa mnamo Novemba 9 mwaka 2023 na una watazamaji takriban milioni 6,584,000 katika ukurasa wa YouTube pale. Twende tuwasikilize Neema Gospel Choir kutokea jijini Dar es Salaam wakikwambia nikurejeshe.
Whoa. Yeah.
Unasikiliza Friday Gospel.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia, oh, anasema yaliyoibiwa, nasikia kwa sauti yake, anasema yaliyoibiwa, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, anasema nikurejeshe, nikurejeshe, anasema nikurejeshe, anasema nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu. Come on, somebody, let me see you dance. Go.
Hawa ni Neema Gospel Choir akikwambia nikurejeshe, moja kati ya wimbo ambao umejizolea umaarufu sana hapa nyumbani Tanzania, lakini pia Afrika ya Kati na ulimwenguni kwa ujumla, wimbo unaokusogeza karibu na Kristo. Twende tutazame playlist ya pili kutoka kwa Abiudi Onesmo. Huyu ni mwimbaji kutokea kule jijini Dodoma na ni mwimbaji ambaye alikuwa akiimba tofauti na waimbaji wengine, kwa maana ya kwamba alikuwa akitumia biti kupiga kwa kutumia mdomo, na Wasamaria wema waliomwona na watu wanaompenda Kristo Wakaamua kumchukua na kwenda naye studio, na huu ni wimbo wa kwanza ambao ameutunga ukiwa ni Tenzi za Rohoni, unasema Bwana u sehemu yangu. Na huu wimbo umetungwa mwezi mmoja tu uliopita, na wimbo huu utakusogeza karibu na Kristo kwa sababu ni wimbo ambao unatumiwa mara nyingi katika tenzi za rohoni na katika vitabu vya nyimbo za Kristo. Twende tumsikilize Abiudi Onesmo akikwambia Bwana u sehemu yangu.
Elelelele. Yeah. Bwana sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe. Bwana u sehemu ya rafiki, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea, hey, na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa sawa na wewe. Marehemu, marehemu sikutaka ili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, na yani kute mashaka sawa sawa na wewe. Hey!
Haya, huyu ni Abiudi Onesmo akikwambia Bwana u sehemu yangu. Tumezoea kuimba katika mapambio, hasa nyimbo za kusifu na kuabudu. Ni wimbo ambao ni maarufu na unafahamika. Tuende katika playlist ya tatu, tunao Kurasini SDA Choir kutokea Temeke jijini Dar es Salaam. Wao wanakuambia nimefikia mwisho. Kibao hiki ulitungwa na kufundishwa na nguli wa muziki hapa nchini Tanzania, Mwalimu Samson Kibaso, siku chache kabla ya hali yake kubadilika, kisha na kufariki mnamo Juni 23 mwaka 2020. Na mtayarishaji wa Santuri Muonekano anaitwa Mbonea Daniel, na akishirikiana na Nea Digital wametengeneza huu wimbo katika muonekano wa kitofauti. Nenda usikilize, utakubariki popote pale ulipo, wakikwambia nimefikia mwisho. Unasikiliza Friday Gospel.
Siku za mwisho mwisho, dunia imenifikisha mwisho wangu. Maisha Nimeamua nirudi kwake Yesu, Yesu, ninarudi nyumbani.
Nimefikia mwisho, sirudi nyuma. Yesu yu mlangoni, sirudi nyuma. Nimejifunza mengi toka kwa Yesu. Kwa heri dunia, kwa heri. Nimefikia mwisho, sirudi nyuma. Yesu yu mlangoni, sirudi nyuma. Nimejifunza mengi toka kwa Yesu. Kwa heri dunia, kwa heri.
Nimefikia mwisho, ninasubiri uzima wa milele wangu. Nimeamua nirudi kwake Yesu, Yesu, ninarudi nyumbani.
Nimefikia mwisho, sirudi nyuma. Yesu yu mlangoni, sirudi nyuma. Nimejifunza mengi toka kwa Yesu. Kwa heri dunia, kwa heri. Nimefikia mwisho, sirudi nyuma. Yesu yu mlangoni, sirudi nyuma. Nimejifunza mengi toka kwa Yesu. Kwa heri dunia, kwa heri. Nimefikia mwisho, sirudi nyuma. Yesu yu mlangoni, sirudi nyuma. Nimejifunza mengi toka kwa Yesu. Kwa heri dunia, kwa heri.
Haya, hao ni Kurasini SDA Choir kikwambia nimefikia mwisho. Tusikilize playlist ya nne. Hii inatoka kwao Msanii Record, wanakuambia mbinguni ni furaha. Kibao hiki kina takriban watazamaji 5,914,000 katika ukurasa wa YouTube pale. Ni watazamaji waliofuatilia ama walio view wimbo huo, na umetungwa mnamo Juni 18 mwaka 2021. Mbinguni ni furaha ndicho jina la kibao hiko. Twende tusikilize playlist hii ya nne. Takaporejea tutamalizia na playlist ya tano kutoka kwa Joel Lwaga.
Mbinguni ni furaha, hakuna matatizo. Yesu ndiye mambo yote, tutaishi naye. Mbinguni ni furaha, hakuna matatizo. Yesu ndiye mambo yote, tutaishi Yale Kristo kaandaa kwa walio wake. Jicho halijawahi ona, ewe halijasikia yale Kristo kaandaa kwa walio wake. Kule juu mbinguni mwa Baba, furaha tele tele kwa walio wake. Kule juu mbinguni mwa Baba, furaha tele tele kwa walio wake. Nawe mwenzangu, tubu leo, Yesu achi kuitana, unayo nafasi leo, njoo kutana naye. Nawe mwenzangu, tubu leo, Yesu achi kuitana, unayo nafasi leo, njoo kutana naye. Kule juu mbinguni mwa Baba, furaha tele tele kwa walio wake. Kule juu mbinguni mwa Baba, furaha tele tele kwa walio wake. Kule juu mbinguni mwa Baba, furaha tele tele kwa walio wake. Kule juu mbinguni mwa Baba, furaha tele tele kwa walio wake. Wake.
Asante Msanii Records, hawa wanaondoka na kibao hicho kinachosema mbinguni ni furaha. Hakika ni furaha. Siku mwana wa Adamu atakaposhuka ulimwenguni kuwachukua wateule wake, basi mbinguni kutakuwa ni furaha. Katika playlist ya tano ninaye Joel Lwaga, mmoja kati ya waimbaji mashuhuri sana nchini Tanzania, Afrika Mashariki pamoja na Kati. Amekuja na kibao kipya kinachosema Olodumare. Ndiyo jina la hicho kibao, na mpaka sasa kimetungwa mwezi mmoja uliopita, na mpaka sasa kina zaidi ya watazamaji 2,125,000 pale mjini YouTube. Nenda fuatilia akaunti hii ya Joel Lwaga, utaweza kukisikiliza vizuri, lakini hapa pia ninakuchezea kibao hiki. Tuende tumsikilize Joel Lwaga, tutakaporejea nitakuja kukuaga ndani ya Friday Gospel. Unasikiliza Friday Gospel.
Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver of life, iko tunanapa. Mesimama cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky sio limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawina oh. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli, nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me.
That's why I never, never, never fall in. You got me where you got me. You got me where you got me, Baba. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall it down. Kiteleza Baba unaniinua, hujanitupa wala hujanijutia. Kama ni toba zimejaa gunia, ukweli kwamba tu umenihurumia. Ningekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha. Na kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, maana niko tuli nimetulia, we unaga baya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, utampataje mwamba umenifunika bure wakataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in down. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in down. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in down. Never, never, never fall in down. Always by my side. Always by my side. That's why I never, never, never fall in down.
The Mix Killer.
Haya, mpenzi wa Friday Gospel, mimi nimehitimisha kukupatia ama kukuchezea takriban playlist tano kwa uimbaji tofauti tofauti. Na mimi nimeburudika popote pale ulipo, na Joel Lwaga ndo anatuhitimishia playlist hii ya leo. Nikualike Ijumaa ijayo tena tutakuwa na nguli wa muziki hapa Tanzania, mkufunzi na mwalimu Alphaz Nyatega atakuwepo hapa ndani ya studio na tutazungumza mambo mengi kuhusiana na mambo ya muziki hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia nPoint, kituo bora cha matangazo. nPoint ni zaidi ya habari.